Jamali Hardware ni duka la vifaa vya ujenzi vya aina mbalimbali kama vile mabati ya kuwezekea, tiles aina na saizi zote, shower tubs, air condition, water pumps pamoja na vifaa vingine vingi vya ujenzi kutoka China, India na Uturuki. Jamali Hardware linapatikana Miti Ulaya Zanzibar na ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Jamali Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0772 11 30 30 au 0772 20 11 65. Nyote mnakaribishwa. Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat, hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mfungaji wa funga Ramadhan, alhamdulillah thumma alhamdulillah, tunamshukuru Mola mkarimu kwa kutukirimu afya na siha, na leo ikiwa tumeanza Ramadhani mosi. Alhamdulillah, tunaomba Mwenyezi Mungu atupe thawabu na fadhila za saumu leo. Alhamdulillah, na tufunge siku 30 ama 29 na tupate kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukifahamu ya kwamba huu ni mwezi mtukufu, mwezi ambao umetukuka, mwezi ambao ndani yake kuna usiku wenye cheo ambao Mwenyezi Mungu ametusimulia usiku huo ambao cheo chake na fadhila zake ni zaidi ya miezi 1000. Na tukiwa Ramadhani mosi, tuko naye tena Sheikh Salum Saba hapa, atakuwa akitujuvia na kutufunza mengi ambayo yanahusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mashaallah, thumma mashaallah, Ramadhani leo imeanza vizuri na
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini kwamba wale wote waliokuwa na nia ya kufunga basi wameamka wamefunga inshallah.
alhamdulillah, alhamdulillah. Vipi nawe hali yako?
Mimi naendelea vizuri na Ramadhani imenawiri kwangu.
Alhamdulillah. Na huu ni mwezi wa Qur'ani, kwa sababu ndio mwezi ambao kitabu cha Qur'ani kimeteremshwa ndani yake. Kwa hiyo wafungaji tunahimizana hapa katika kuisoma Qur'ani. Na leo nikiwa na Sheikh Salum Saba katika studio zetu za Al Fatah TV Online, kituo chako bora cha matangazo kutoka visiwani Zanzibar na mwambao huu wa Pwani. Tutakuwa tukizungumzia ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tutafahamu maana yake na falsafa yake. Karibu Sheikh.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Amma ba'd, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuna mengi ya kuyazungumza, lakini ni vizuri tukajikita katika eneo hili hili la funga ya Ramadhani, kwa sababu ndio jambo ambalo liko mbele yetu, limetukabili na linatuhusu.
Naam. Naam.
Kwanza kabisa ni kujua ubora wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12.
Naam.
Kwa hivyo hakuna sasa cha kugeuka, miezi ni 12 aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Kwa hivyo dunia inakwenda ikizunguka, muda unakwenda ukizunguka, lakini ndani ya mzunguko huu kuna miezi 12. Hasa katika miezi hii 12 Mwenyezi Mungu ameuchagua mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni mwezi wa mambo makubwa. Moja, kuiteremsha Qur'ani ndani yake, lakini pili ndio kutulazimisha sisi kufunga ndani ya mwezi huu. Maana ni lazima kufunga, si khiari. Katika miezi mingine yote inabaki kuwa unaweza ukafunga, unaweza usifunge, lakini Ramadhani kama huna udhuru wowote, huna khiari ya kuacha kufunga, madhali wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu na umeshafikia umri ambao unapaswa kufanyaje? Kufunga. Kwa hivyo huu ni mwezi bora kuliko miezi mingine yote katika hali hii ya kufanya ibada, kwa sababu nyingi. Mwingine anaweza kusema basi na mwezi wa hija je? Tunasema ndio, mwezi wa hija nao ni katika miezi bora, lakini hebu tizama wanaohusika na hija ni wangapi katika ulimwengu kwa mwaka, na wanaohusika na kufunga ni wangapi katika ulimwengu kwa mwaka? Bila shaka yote, wigo, uzio wa funga ni mpana zaidi. Unahusisha tajiri, unahusisha maskini, unamhusisha kiongozi, unamhusisha raia, unamhusisha msomi, unamhusisha asiyekuwa msomi, unahusisha watu wa rika lote na jinsia zote, wanawake, wanaume, vijana, wadogo wale wanaoanza kufundishwa, watu wa umri wa kati na hata watu wazima ambao wanamudu bado kufunga. Kwa hivyo utakuta ndio ibada peke yake ambayo inaonesha kuwa Waislamu walio wengi wanaweza wakashiriki. Lakini pili, ni ibada ambayo inahusisha ulimwengu wote kwa wakati mmoja. Hata kama tunatofautiana, kama tulivyosema katika darsa za miezi iliyopita kwamba katika kuingia na kutoka kwa Ramadhani ipo tofauti, lakini haiwezi kuwa tofauti zaidi ya siku mbili.
Naam.
Wako wanaweza kutofautiana siku mbili, wako tofautiana siku moja, na wengi walio wengi wanafunga pamoja na kutoka hali kadhalika. Lakini ndani ya wiki tatu zote ushei bado mnakuwa nyote mmo ndani ya jambo lile lile moja. Kwa hivyo ni ibada shirikishi zaidi kuliko ibada nyingine yote. Hata sala ni ibada shirikishi, lakini utakuta kuna sehemu jua linazama tofauti, kuna sehemu jua linachomoza tofauti, kuna wengine adhuhuri inaingia tofauti, alasiri inaingia tofauti, tofauti ambayo kuwashirikisha Waislamu kwa wakati mmoja kwa pamoja ni vigumu zaidi kuliko Ramadhani. Ramadhani kuna siku ni lazima dunia nzima kila Muislamu anayefuata sawa sawa Uislamu wake atakuwa kafunga, na zitakuwa ni siku nyingi, hazipungui wiki tatu hizo za Waislamu wote kwa wamefunga pamoja, kama nilivyosema wiki tatu shei. Kwa hivyo ni ibada shirikishi zaidi. Na kwa taarifa yako, mimi nimeishi katika baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya watu ambao si wa dini ya Kiislamu, lakini mwezi wa Ramadhani wanashiriki kufunga pamoja na Waislamu. Na ukiwauliza wanasema tunavutiwa na ibada hii ya kufunga. Huku kwetu sisi haijatiliwa nguvu sana, imekuwa ni jambo la khiari, lakini kwa nyinyi kwa sababu imetiliwa nguvu na mnakwenda kwa umoja, sisi tunapenda kitendo hichi jinsi kinavyofanyika. Basi kuna watu wanashiriki, na mimi nimekuwa si wakatazi, japokuwa swala Mungu kwa atawalipa thawabu awalipe thawabu, hilo ni lake yeye Mwenyezi Mungu, lakini kwa kuwa wamelipenda ni jambo ambalo wanataka kushiriki na sisi, basi wamekuwa wakishiriki na sisi. Na hata baadhi ya watu wa afya, kuna baadhi ya magonjwa wanashauri kwamba mtu anajitibu kwa kufunga, anasema hakuna wakati mzuri kuliko mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaweza kupunguza cholesterol, unaweza kupunguza sukari, unaweza kupunguza ukajiweka sawa kwenye baadhi ya mambo. Ingawa kwa upande wa pili kuna watu wanafanya fujo kwenye iftari, alafu matokeo yake yanakuwa tofauti na vile inapotarajiwa. Lakini tunasema ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uko katika mambo mengi. Isitoshe Qur'an imesema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an, na Qur'ani ndio kitabu mwongozo kwa Waislamu katika maisha yao yote mpaka akhera. Mwenyezi Mungu amechagua mwezi mtukufu wa Ramadhani kuiteremsha ndani yake nini? Qur'an. Mbali ndani yake kuna Lailatul Qadri ambayo nadhani kadiri siku zitakapokwenda tutakuwa na muda wa kuyazungumza hayo.
Naam.
Usiku wa cheo ambao umeutanguliza kusema kwamba ni bora kuliko miezi 1000 kama ilivyokuja kwenye Qur'ani. Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, imo ndani ya tena mwezi wa Ramadhani kwa kauli ya wanazuoni wengi kabisa, karibu wote wanakubaliana kwamba imo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Shahr
Kumilipi siku zipi zinatarajiwa zaidi, huku ni kubahatisha kunakozungumzwa, lakini kwa vyovyote vile ndani ya Ramadhani bado tena utakuta utukufu mkubwa sana uko hapo, kwa sababu ibada inalipwa maradufu.
ya Ramadhan.
Kama ingawa unafanya biashara, basi siku hizo ambazo mnunuzi haulizi bei, hashindani bei. Yaani mnunuzi kama wewe unafanya biashara katika kipindi ambacho ukimtajia bei yoyote yeye ananunua, utakuwa huo ndo wakati mzuri zaidi wa kufanya biashara kuliko wakati mwingine wote. Sasa thawabu Mwenyezi Mungu anazimwaga kede kede katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo unabakia kwa ni mwezi mtukufu
Na sijui kama haya maneno yatakuwa na mashiko yanayosema man takarraba fihi bi khaslat min alkhair kana kaman adda faridatan fi siwa.
Yanasemwa na wanazuoni na yanaonekana yana uzito katika fadhila, kwamba wanasema kitu cha sunna ukikifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa sawa sawa na kitu cha faradhi.
Naam. Naam. Naam.
Kuonesha kuwa ni na kinyume chake na kitu cha makruhu ukikifanya Ramadhani kinaweza kwenda tena karibu na haramu, lakini wanasema upande ule Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo kwa sababu kapunguza hasira, kaweka zaidi huruma. Kwa hivyo kwenye promotion tu ndo kaongeza, lakini huku kwenye madhambi kabakisha vile vile. Wengine wanasema tena huku kunako kanyanyua. Ala kula hali ni maneno wanazuoni katika kuelezea ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatutaki kushindana sana kwamba yana usahihi yana usahihi. Sisi kwa sababu dhana ya ujumla tunakubaliana kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao thawabu zinakuwa nyingi, mwezi wa mavuno, mwezi ambao kama alivyosema Mtume sallam, aliyefikiwa na mwezi wa Ramadhani asisamehewe makosa yake, atakuwa yuko mbali kabisa na huruma zangu mimi. Maanake ni mtu wa aina gani huyu ambaye mwezi mtukufu wa Ramadhani umemkuta halafu fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani asizipate?
Nini hasa maana ya Ramadhani na falsafa yake?
Ramadhan inatokana na neno Ramadhan, na Ramadhan hasa manake ni kuparama.
Naam.
Kuparama ni kupiga weusi kutokana na jua kali.
Sasa mawe yanaitwa yanaparama kwa sababu mawe yanaweza kupigwa jua alafu yakawa meusi. Aghlabu ukienda sehemu za baadhi ya bahari zetu hizi, maji yakikupwa unakuta zile changarawe zake zimekuwa nyeusi sana. Lakini watu wa majangwani wao zaidi kwenye jangwa la jua kali, yale mawe yanakuwa meusi sana. Inaitwa parama kwa Kiswahili. Hata mnazi ukipigwa na jua sana unafanya weusi lile gome lake, unaambiwa umeparama. Na ndio maana kuna maneno ya Kiswahili sema mtizame vile uso wake umeparama. Manake kaingia kiza kisichokuwa cha kawaida. Kwa hivyo Ramadhan hasa manake ni kuparama, yani kupiga weusi, na ni jua kali na ni joto kali, ndio Ramadhan. Sasa mara nyingi katika mizunguko ya miezi katika nchi za Arabuni, hasa maeneo ya Maka na Madina, ilikuwa Ramadhani inapatikana ndani ya kipindi cha joto zaidi kuliko kipindi cha baridi. Inatokea kuingia katika kipindi cha baridi, lakini ukilinganisha na joto, joto inakamata zaidi. Kwa hivyo ilikaja ile jina la Ramadhan kwamba mwezi huu manake jua linakuwa kali na mawe yanaparama na miti inaparama kwa lile joto lake. Kwa hivyo imekwenda katika aghlabia, katika ule mara nyingi, kama vile kusema mtu fulani ni fedhuli. Ukisema mtu fulani fedhuli, sio maana yake muda wote atakuwa anatoa fedhuli, lakini mara nyingi atakuwa hivyo.
Naam.
Kwa hivyo ile tabia itachukua mara nyingi yale mambo yake jinsi yalivyo. Kwa hivyo Ramadhani mara nyingi inakuwa katika kipindi cha joto. Kwa hivyo ikakaa katika maana hiyo ya Ramadhan. Na kuna ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba walimuuliza kuhusu wakati wa nini wa kusali dhuha, akasema hina tarmidhu alfisalu, pale ambapo ndama wanaungua matumbo kwenye mchanga. Ramadhani wanapata lile joto lile. Kwa hivyo unajua ndama wangamia na hata analalia mchanga hivi, lakini hata ikifika saa 3 saa 4 kwa nchi za Arabuni hawezi tena kulalia mchanga, sababu ushakuwa umepata nini? Umepata joto, lazima sasa anyanyuke. Kwa hivyo ile Ramadhani ni ile joto linalotoka kwenye mchanga, kwenye mawe baada ya kupigwa na jua sana, ndio maana hasa ya Ramadhani. Lakini kwenye matumizi umekuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio mwezi wa kufunga ule.
Naam. Naam.
Ndio Mwenyezi Mungu akasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kwa hivyo ilikawa ni jina la huo mwezi. Haya majina ya miezi yanakuwa na sababu zake za kihistoria.
Naam.
Falsafa ya funga ndio kitu ambacho muhimu sana kukijua, au kwa neno jingine hekima ya funga. Hekima ya funga tukisema hivi watu wengi wanafahamu, lakini kuna jamii nyingine siku hizi za wasomi, kwa hivyo ukitumia neno falsafa unawakamata zaidi kuliko neno nini hekima, lakini almost tunazungumzia kitu kile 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 kimoja.
Naam.
Sasa falsafa ya funga iko hivi kama ifuatavyo, kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu na akamtilia mfumo ndani ya mwili wake unaofanya kazi, unaweza kufananishwa na mashine. Sasa mashine lazima iende service, lazima ifike mahala iwe na mapumziko, iwe na kipindi cha kumwaga oili, iwe kipindi cha kusafisha vitu fulani hivi. Sasa ikiwa binadamu anakula tu anakula tu anakula tu masaa yote na siku zote yeye anakula tu, ina maana mashine yake haipumziki. Lakini wakati mwingine haimwagi sasa vile vitu vyote vilivyo ndani, kutizama ikiwa empty, ikiwa tupu, kuna kasoro gani, kuna kitu gani kinaweza kujitokeza. Kwa hiyo kule kukaa na njaa kutwa nzima na chakula kilicholiwa jana usiku kikasagwa kikatoka, kunasababisha sehemu fulani ya mwili iwe wazi, haina kitu ndani yake. Sasa pale ndio unapoona sumu sumu zinatoka ama uchafu vinatoka na vitu mbalimbali. Na ushuhuda huu upo pia kwa madaktari. Kuna magonjwa fulani ukiwa nayo wanakuambia ufunge, ikiwemo ugonjwa wa cholesterol. Cholesterol ni mafuta kuzidi kwenye damu. Sasa lazima yaungue haya ndio yatoke, kwa sababu mafuta yakipata baridi yanaganda, kayapate joto. Na joto nini? Joto ni njaa. Njaa ni joto. Na ndio maana ukiwa na njaa sasa na kiu vile vile ni joto. Ndio maana ukiwa na kiu unataka kutia maji kwa ajili ya nini? Kupoza rejeta au injini inataka maji. Na ukiwa una njaa unataka kuingiza kitu kwa ajili ya kisagwe, kwa sababu joto ndio linosaga vyakula. Sasa unapokuwa hujala na hujanywa, lile joto litakwenda kusaga kitu chengine. Kitu gani? Ndio litayusha sasa yale mafuta na matokeo yake yanatoka. Hata sukari wakati mwingine inasagwa na kutolewa, inayayushwa tuseme na kutolewa. Na hata chumvi wakati mwingine inaweza kuwa ni sababu kutolewa, na masumusumu mengine yote. Kwa hivyo kiafya pia kuna sababu zake. Ingawa wanasema usiwe na vidonda vya tumbo, usiwe na hivi, sawa, na huku kwetu dharura kama hizo zipo, na tukifika tutazungumza.
Naam.
Lakini tunachosema ni kwamba saumu peke yake nayo ni kwamba falsafa yake ni kutengeneza mwili. Hilo ni kwa upande wa mwili.
Naam.
Lakini kwa upande wa roho pia, kwa upande wa roho yani nafsi. Nafsi ina utashi, na utashi wa kwanza ambao binadamu unamsumbua sana ni kula na kunywa. Ndio vitu vinavyomuendesha Mbio kwanza. Yaani ngoja nikupe mfano wa kiakili tu.
Naam.
Wanasema ikiwa umekamatwa na watu alafu ukawekwa na njaa muda mrefu sana na ukawekwa uchi muda mrefu sana, halafu wakafika mahala wakakuwekea nguo zilizokuwa size yako na chakula alikuwa shiba yako, alafu kwambia chagua kimoja tu,
Takwenda kwenye chakula.
utakwenda kwenye chakula uende kwenye nguo, kwa sababu ukiwa huna nguo na huku umeshiba ni nafuu kuliko kuvaa nguo huku una njaa. Kwa hivyo inaonekana utashi ni kitu ambacho kinatusukuma kwenye kula zaidi na kunywa. Sasa binadamu akiuendekeza sana utashi wa kula na kunywa, anageuka kuwa sawa na mnyama. Sasa yeye anafikiria kula tu kila wakati, anawaza kula na kunywa tu. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kuna muda fulani kula na kunywa vikae pembeni, visiwe sehemu ya mawazo yako, ili utukuke upande kidogo ukaelekea upande wa malaika. Sababu malaika Mwenyezi Mungu hajawapa utashi wa kula wala kunywa wala kuvaa wala wa jinsia. Kwa hivyo wao wanakuwa muda mwingi wako kwenye utii na ibada. Sasa na wewe ukipunguza utashi wa kula na kunywa unakaribiana zaidi na malaika. Ama ukiongeza utashi wa kula na kunywa unasogea kwa wanyama. Na kwa hivyo haupandi daraja. Kwa hivyo saumu inakujenga kiroho na kunyanyua kwenye daraja. Lakini jengine, kwa wale ambao wanacho, yani watu ambao kila saa wamezoea kula, kama hivi uko ofisini asubuhi, panaweza kuwa na mjugu pale, pana korosho hapa, pana juice pale, pana maziwa pale, pana nini, anakula. Akifika nyumbani anakula. Akiingia tena ofisini jioni, pana kitu fulani, sijui kahawa, sijui nini. Yaani yeye masaa yote kula iko mbele ya macho yake. Huyu hajui njaa ni kitu gani. Na kama akaambiwa na mwenzake, bwana mimi nina njaa, sasa hawezi kuzingatia. Lakini akifunga itamkumbusha kwamba kumbe kuna wakati njaa inamuuma mtu na anashindwa hata kufikiri na kufanya mambo. Kwa mwenzangu akiniambia mimi nina shida na njaa niweze kumuelewa.
Naam.
Kwa hivyo inamjengea tena uelewa yule mtu ambaye hajazoea kukaa na nini na njaa. Lakini pia inamjengea uimara mtu aliyekosa. Yule ambaye hapati riziki yake vizuri, akifunga anaua winga, wanasema vijana. Anakwenda zake, anakuja anakula jioni. Asema kumbe na huu maskini nao wakati mwingine Mungu anaujua mpaka akaufanya ibada. Wacha tuende namna kama hii. Kwa hivyo unampa moyo pia vile na yule maskini. Mbali na kwamba imehamasishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wenye uwezo kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, lakini ndani yake kuna mambo mengi. Kwa kweli tukiamua kuzungumza falsafa ya funga inaweza ikawa ni mada peke yake. Sheikh Rashid, naona nirudishe microphone kwako.
Naam, asante. Kabla hatujatamatisha, ile aya imebeba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun.
Min qablikum la'allakum tattaqun.
Kwenye falsafa hapa ucha Mungu umepewa uzito na nafasi kiasi gani hapa?
Sawa, tukizungumza falsafa ya funga na kuzungumza matunda au faida ya funga, kipengele hicho kinakuwa hii funga inatupa nini hasa?
Naam. Naam.
Inatupa nini hasa? Neno la'allakum tattaqun ambalo linaonekana kuwa ndio lengo la kufunga, kwamba ili mpate kuingia kwenye kitu kinachoitwa takwa.
Naam.
Wanazuoni kwenye takwa ya pale wametofautiana katika namna mbili, zote ni njema. Ndio yale tuliyosema tangu mwanzo kwamba hizi tofauti zinaweza kuwepo baina ya wanazuoni, lakini zisifikie kuleta mgogoro, zifikie zaidi kujenga. Baadhi yao wanasema ili mpate kujiepusha na maradhi, mpate kujikinga na maradhi. Ndio yale tuliyosema kule kwenye falsafa kwamba afya, kufanya service na nini, kwa hivyo mwili unakuwa mzuri, kuua cholesterol, kurekebisha.
Naam.
Kwa hivyo la'allakum tattakuna, ili mpate kujiepusha au kujikinga al-amradha au nini al-ahat wal-afat, majanga na maafa ya kuepukeni kwenye miili yenu. Wako waliopita hivyo na wako waliopita ili mpate kumcha Mungu.
Naam.
Na hii ndio ambayo wengi tunazoea kuisikia na kuisema kwamba ili mpate kumcha Mungu.
Naam.
Kumcha Mungu maana yake nini hapa? Maana yake ni kwamba ujue shida ni kitu gani. Kama wewe tayari ni mtu ambaye maisha yako umeshatoboa, maneno ya vijana, kama wewe umeukata, umeshatoboa, basi ile shida ujue ni kitu gani.
Umeukata.
Na unaweza kusema kwamba mbona mimi nilishapata shida katika maisha yangu ya mwanzo, ndio, lakini unaweza ukasahau. Kwa hivyo kuwepo kule kwa funga kutakukumbusha zile shida ambazo uliwahi kuzipata we, ili uweze kuwa na huruma kwa wale ambao wanapata shida. Lakini mwingine anaweza kusema kuwa mimi ndio maisha yangu haya ya kukaa na njaa, kwa hivyo mimi napata nini? Ndio unapata kwamba Mungu anatambua kuwa hizo shida zinaweza kuwa sehemu ya ibada ukishanuia tu. Kwa hivyo tena jengine ni kwamba kumbe shida zinaweza kuwa ni ibada ukinuia subira na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unapata kujenga ucha Mungu katika hiyo tafsiri ya pili. Na mimi nataka kusema kuwa tafsiri zote mbili ni sahihi, kwa sababu kujenga ucha Mungu na wakati huo kupata na kinga ya mwili, kujiepusha na maradhi, vyote ni vitu vinaweza kuingia pamoja. Ni sawa sawa na mchele pamoja na choko, vinaweza kupikwa pamoja vikawa mseto, na kila kimoja kinaweza kupikwa mbalimbali ukawa wali kwa mchuzi wa mseto, lakini kitu kimoja.
Naam.
Asante.
Naam, mtazamaji, tukushukuru sana. Sheikh Salum Saba ameweza kufanya uchambuzi yakinifu hapa juu ya maana ya Ramadhani na falsafa ya Ramadhani, lakini ubora hasa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na miongoni mwa falsafa za Ramadhani ametuambia pia ni kutengeneza afya, na tumeambiwa pia sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Na hasa leo tukiwa Ramadhani mosi, basi tusipupie sana futari, manake kila mtu akili yake
Akili yake kwenye kula tu.
Kwa hiyo tusipupie sana chakula, tusikusanye mafutari mengi, tujifunze. Ukiwa una ziada basi mpe jirani yako, mambo yaende vizuri. Sisi tunakushukuru sana na tunakutakia Ramadhani njema, na inshallah tuzidishe kufanya ibada katika mwezi huu, mwezi ambao kitabu cha Qur'ani kimeshuka ndani yake. Na kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja kitakujia kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ifikapo saa 11 kamili za alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rashid Salum Mohamed na tulikuwa tuko naye Sheikh Salum Saba.
Jamali Hardware ni duka la vifaa vya ujenzi vya aina mbalimbali kama vile mabati ya kuezekea, tiles aina na saizi zote, shower tubs, air condition, water pumps pamoja na vifaa vingine vingi vya ujenzi kutoka China, India na Uturuki. Jamali Hardware linapatikana Miti Ulaya Zanzibar, na ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Jamali Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0772 11 30 30 au 0772 20 11 65. Nyote mnakaribishwa. Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.